Kati ya Simba dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa Liti Singida. Simba ikibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Fabrice Luamba Ngoma. Hongereni kwa mchezo, na mchezo GB kwa ujumla umeonaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata pointi 3. Tunawashukuru vile vile viongozi wetu kwa kuplani mechi vizuri, kwa kutupatia pointi 3. Tunawashukuru wachezaji pamoja na benchi la ufundi na mashabiki waliokwenda kuisupport timu morally na physically vile vile. Kwa hiyo tumeshukuru Mungu kupata pointi 3, sababu ilikuwa pointi 3 muhimu. Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa wa kuvutia, ulikuwa ni mchezo mgumu, na sidhani kama inaweza ikatokea mechi ngumu kama mechi ya Singida na Simba. Mechi ilikuwa ngumu mno. Mechi ilikuwa vuta ni kuvutana. Na ndio maana hata aina ya goli umeliona limefungwa goli ambalo halina utata wa aina yoyote. Ingawa Singida alikuwa analalamika, lakini goli lilikuwa halina utata wa aina yoyote. Fabrice Ngoma ndio man of the match, kaiamua mechi.
Tukiangalia mazingira ya goli, tumeona Jean Charles Ahoua apiga kona, mpira unamkuta Fabrice Luamba Ngoma anauingiza mpira kimiani, lakini golikipa Metacha Mnata pamoja na wachezaji wa Singida Black Stars wakaenda kumzonga sana mwamuzi. Lakini vile vile tumeona benchi la ufundi la Singida Black Stars na wenyewe wakahamaki sana kulalamika kana kwamba kuna makosa alifanyika. Lakini wewe ulivyotizama lile goli lilikuwa lina mashaka yoyote?
Goli lilikuwa halina mashaka yoyote, sababu kona imepigwa na Jean Charles Ahoua, mpira ule umeanza kuguswa na Metacha. Metacha alitaka kuupanchi ule mpira akaukosa, akauparaza, ukamkuta Fabrice Ngoma akapiga kichwa. Akuguswa na mtu yoyote, jinsi alivyoruka kadondoka chini, basi kainuka, wanamfuata mwamuzi. Lakini all in all, mfamaji haishi kutapatapa yoyote, kwa sababu ameahidiwa hela nyingi. Kwa hiyo yoyote, kama ungekuwa ni wewe, lazima ungeamaki, kwa sababu unaona umenyang'anywa tonge mdomoni, kwa sababu mechi ilikuwa bila bila bado. Kwa hiyo ndio maana wameamaki, kutokana na tension ya pesa walizoahidiwa, pesa zilikuwa nyingi. Kwa hiyo ndio maana unakuta wameamaki, lakini goli lilikuwa halina tatizo la aina yoyote.
Kwani waliahidiwa shilingi ngapi Singida Black Stars leo?
More than 100 million.
Manake wangewafunga Simba wangepata hiyo pesa.
Wangepata milioni 100. Kwa upale na maana ukishagawanya kwa size 30, kila mtu angepata labda milioni labda 3 na mapoint. Umeelewa? Kwa hiyo lazima iwaume kwa wachezaji wadogo wadogo wanaolipa mishahara ya kawaida. Umeelewa bwana? Kukosa milioni 3 ambazo ulizitarajia uzipate na sikukuu inakuja hii, ndio maana unakuta wameamaki na wamekuwa wa moto sana wakati wanakuwa kila tukio walikuwa wanamfuata mwamuzi, lakini kutokana na umahiri wa nini wa mwamuzi, kwa sababu ule sio Kayoko wala sio Risasi wala sio Lagija, lakini ingekuwa waamuzi wengine basi wangechukua game time, lakini kwa sababu Shomari Lawi ni mwamuzi ambaye yuko makini, yeye alivyogeuka kati ndio hivyo hivyo, hakubadilisha maamuzi.
Kuna kelele zinapigwa mtaani sana baada ya ushindi wa leo. Wengine wanasema kwa nini Simba anashinda goli moja moja? Kwa nini asishinde goli 2, 3, 4, 5 kama Yanga wanavyoshinda?
Hiyo ni wao. Sawa, hiyo ni wao. Hata Yanga alikuwa anashinda. Tegemea sasa mechi zako ni mechi za aina gani? Sasa kama mechi haina upinzani wowote, unashindaje goli moja? Kwani Simba haijashinda goli 4? Timu iliyoshinda magoli mengi kwenye hii ligi ni timu gani? Sasa shida ni nini?
Wanataka mshinde 4-4.
Sisi tushashinda goli 5. Kagera nyumbani kwake tumempiga goli 5. Tumemfunga Fountain Gate 4. Tumemfunga Tabora ambaye ni bwana wa wanayanga. Tumemfunga goli 3-0. Azam tumemfunga 2-0. Yaani hao wote waliomsumbua Yanga wote sisi tumwatia chuma nyingi nyingi. Kwa hiyo kushinda goli moja sio tatizo. Ni kutokana na aina ya mechi. Mechi yetu ilikuwa ni do or die. Mechi ni ngumu kutokana na hao watu wanaokuja kwa kuipania Simba. Kwa kushinda goli moja vitu vya kawaida.
Tumeangalia Jean Charles Ahoua ameonekana kuhusika kwenye magoli karibia kila mechi. Kule Kagera dhidi ya Kagera Sugar alifunga goli, lakini vile vile tumeona kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania kwenye mchezo uliopigwa pale KMC Complex akifunga penati dakika za jioni, lakini mechi ya leo vile vile ametoa assist. Unamwonaje Jean Charles Ahoua?
Huyu mimi nishazungumza. Ndio maana nikwambia wana Simba tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini. Tusipekuepekue. Tulimzungumzia vibaya sana Jean Charles Ahoua. Lakini mimi niliwaambia huyu mtoto bado ni mdogo, miaka 21, 22. Bado hajakomaa. Lakini mwisho wa siku kila anapozidi kucheza anazidi kukomaa, kwa sababu ametoka klabu ndogo yenye mashabiki wachache.
Kaja klabu kubwa barani Afrika namba 7 na ina mashabiki wengi. Kwa hiyo tension lazima itakuwa na fani. Umeelewa bwana? Kwa hiyo game favor lazima impate. Kwa hiyo tutulie, tumtulize kijana wetu, atatupa kitu. Si huyu anatupa kitu. Yeye sasa hivi ndo mchezaji, ndo MVP. Ndo mchezaji ambaye anaongoza kwa assist nyingi na ndo mchezaji anaongoza kwa magoli mengi mpaka sasa hivi.
Tuangalie kiwango cha Pinipini Kamala, Musa Kamala. Leo hii amekuwa mtulivu sana akiwa pale golini kwenye milingoti mitatu. Amesevu mipira ambayo inawezekana pengine Simba ingepoteza alama tatu katika uwanja wa Liti, lakini tumeona leo ubora wake umekuwa imara sana. Siri ya Kamala kuimarika kila mechi ni nini?
Ndio maana nilishazungumza kama mno. Mechi ilikuwa vuta ni kuvutana. Na ndio maana hata aina ya goli umeliona limefunga goli ambalo halina utata wa aina yoyote. Ingawa Singida alikuwa analalamika, lakini goli lilikuwa halina utata wa aina yoyote. Fabrice Ngoma ndio man of the match, kaiamua mechi.
Tukiangalia mazingira ya goli, tumeona Jean Charles Ahoua apiga kona, mpira unamkuta Fabrice Luamba Ngoma anauingiza mpira kimiani, lakini golikipa Metacha Mnata pamoja na wachezaji wa Singida Black Stars wakaenda kumzonga sana mwamuzi. Lakini vile vile tumeona benchi la ufundi la Singida Black Stars na wenyewe wakahamaki sana kulalamika kana kwamba kuna makosa alifanyika. Lakini wewe ulivyotizama lile goli lilikuwa lina mashaka yoyote?
Goli lilikuwa halina mashaka yoyote. Sababu kona imepigwa na Jean Charles Ahoua, mpira ule umeanza kuguswa na Metacha. Metacha alitaka kuupanchi ule mpira akaukosa, akauparaza, ukamkuta Fabrice Ngoma akapiga kichwa. Akuguswa na mtu yoyote, jinsi alivyoruka kadondoka chini, basi kainuka, wanamfuata mwamuzi. Lakini all in all, mfamaji haishi kutapatapa yoyote, kwa sababu ameahidiwa hela nyingi. Kwa hiyo yoyote, kama ungekuwa ni wewe, lazima ungeamaki, kwa sababu unaona umenyang'anywa tonge mdomoni, kwa sababu mechi ilikuwa bila bila bado. Kwa hiyo ndio maana wameamaki kutokana na tension ya pesa walizoahidiwa, pesa zilikuwa nyingi. Kwa hiyo ndio maana unakuta wameamaki, lakini goli lilikuwa halina tatizo la aina yoyote.
Kwani waliahidiwa shilingi ngapi Singida Black Stars leo?
More than 100 million.
Manake wangewafunga Simba wangepata hiyo pesa.
Wangepata milioni 100. Kwa pale ina maana ukichaganya kwa size 30, kila mtu angepata labda milioni labda 3 na mapoint. Umeelewa? Kwa hiyo lazima iwaume kwa wachezaji wadogo wadogo wanaolipa mishahara ya kawaida. Umeelewa bwana? Kukosa milioni 3 ambazo ulizitarajia uzipate na sikukuu inakuja hii, ndio maana unakuta wameamaki na wamekuwa kwa moto sana wakati wanakuwa kila tukio walikuwa wanamfuata mwamuzi, lakini kutokana na umahiri wa nini wa mwamuzi, kwa sababu ule sio Kayoko wala sio Risasi wala sio Lagija, lakini ingekuwa waamuzi wengine basi wangechukua game time, lakini kwa sababu Shomari Lawi ni mwamuzi ambaye yuko makini, yeye alipogeuka kati ndio hivyo hivyo, hakubadilisha maamuzi.
Kuna kelele zinapigwa mtaani sana baada ya ushindi wa leo. Wengine wanasema kwa nini Simba anashinda goli moja moja? Kwa nini asishinde goli 2, 3, 4, 5 kama Yanga anavyoshinda?
Hiyo ni wao. Sawa, hiyo ni wao. Hata Yanga alikuwa anashinda. Tegemea sasa mechi zako ni mechi za aina gani? Sasa kama mechi haina upinzani wowote, unashindaje goli moja? Kwani Simba haijashinda goli 4? Timu iliyoshinda magoli mengi kwenye hii ligi ni timu gani? Sasa shida ni nini?
Wanataka mshinde 4-4.
Sisi tushashinda goli 5. Kagera nyumbani kwake tumempiga goli 5. Tumemfunga Fountain Gate 4. Tumemfunga Tabora ambaye ni bwana wa wanayanga, tumemfunga goli 3-0. Azam tumemfunga 2-0. Yaani hao wote waliomsumbua Yanga wote sisi tumwatia chuma nyingi nyingi. Kwa hiyo kushinda goli moja sio tatizo. Ni kutokana na aina ya mechi. Mechi yetu ilikuwa ni do or die. Mechi ni ngumu kutokana na hao watu wanaokuja kwa kuipania Simba. Kwa kushinda goli moja vitu vya kawaida.
Tumeangalia Jean Charles Ahoua ameonekana kuhusika kwenye magoli karibia kila mechi. Kule Kagera dhidi ya Kagera Sugar alifunga goli, lakini vile vile tumeona kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania kwenye mchezo uliopigwa pale KMC Complex akifunga penati dakika za jioni, lakini mechi ya leo vile vile ametoa assist. Unamwonaje Jean Charles Ahoua?
Huyu mimi nishazungumza. Ndio maana nikamwambia wana Simba tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini. Tusipekuepekue. Tulimzungumzia vibaya sana Jean Charles Ahoua. Lakini mimi niliwaambia huyu mtoto bado ni mdogo, miaka 21 22. Bado hajakomaa. Lakini mwisho wa siku kila anapozidi kucheza anazidi kukomaa, kwa sababu ametoka klabu ndogo yenye mashabiki wachache, kaja klabu kubwa barani Afrika namba 7 na ina mashabiki wengi. Kwa hiyo tension lazima itakuwa na fani. Umeelewa bwana?
Kwa hiyo game favor lazima impate. Kwa hiyo tutulie, tumtulize kijana wetu, atatupa kitu. Si huyu anatupa kitu. Yeye sasa hivi ndio mchezaji, ndio MVP. Ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa assist nyingi na ndio mchezaji anaongoza kwa magoli mengi mpaka sasa hivi.
Tuangalie kiwango cha Pinipini Kamara, Musa Kamara leo hii amekuwa mtulivu sana akiwa pale golini kwenye milingoti mitatu. Amesevu mipira ambayo inawezekana pengine Simba ingepoteza alama tatu katika uwanja wa Liti, lakini tumeona leo ubora wake umekuwa imara sana. Siri ya Kamara kuimarika kila mechi ni nini?
Ndio maana nilishazungumza kama